Giza litakuja, lakini utalishinda kwa hii nuru. Hii nuru tulionayo utalishinda hilo giza, kwa maana changamoto hazitaisha mpaka siku parapanda inalia. Na ndio maana nguvu zako nyingi wekeza kwenye kuomba na kumwamini Mungu na kuyatenda aliyokuamuru uyatende. Haleluya, haleluya. Ndani ya watu wanaokuzunguka, ndani ya mioyo yao kuna mengi mabaya, sio wote, baadhi yao akiwa na nguvu nyingi, ndani ya mioyo yao wamehifadhi mengi mabaya juu yako usiyoyajua. Mwambie Baba, niokoe yaliyojificha ndani ya mioyo ya watu kuhusu mimi, niokoe mengi siyaoni, lakini Mungu niokoe na mengi yaliyojificha ndani ya mioyo ya watu. Nitetee dhidi ya ubaya ulio ndani ya nafsi za watu dhidi yangu. Nitetee Baba, nitetee. Mimi duniani natembea kama kipofu, macho yangu ni wewe. Siwezi kuona yaliyojificha ndani ya vilindi vya mioyo ya watu. Wacha shetani, watu hawa watu ambao mara nyingi wamekubali kuwa mlango wa shetani dhidi yangu. Mengi siyaoni. Uliniumba, katika uumbaji wako uliniwekea mipaka ya kuona, lakini Mungu wewe unaona kuna mipaka ya kuona. Nisaidie, kwa maana nataka nikutumikie. Amen. Amen. Iko mipango inapangwa kunisukuma ili nianguke. Baba, naomba unishike mkono, nifanyie wepesi, niondolee stress, msongo wa mawazo ambao umenikumba kutokana na mabaya mengi ya dunia. Stress hizi zitatokaje kwenye maisha yangu Baba, unajua, lakini ziondoke. Nataka nifunguke ili niendelee kutunza watoto, kuwa baraka kwa nchi hii. Mungu nisaidie.